Jina naitwa Madam Anita Waitara, ni mkurugenzi wa Gimeru and Sons Limited Company, ambapo tunashughulika na ujasiriamali na supplying mbalimbali kwenye maofisi na taasisi za watu binafsi na mashirika ya umma. Kwa hiyo tunadili na mauniform, stationaries, furniture, yeah, vitu kama hivyo.
Leo umefika hapa kwa ajili ya nini hasa?
Leo nimefika hapa baada ya kuitwa na mkurugenzi wa Green Kids and Youth Foundation kwa ajili ya Kijana Jitambue. Wana kongamano au tamasha hili la michezo kwa ajili ya kumweka kijana aweze kujitambua. Kwa hiyo tumekuja hapa kushiriki, ni kama kuwatia vijana moyo na kuhamasisha kwenye michezo zaidi ili kuepukana na vitu ambavyo sio vya msingi mitaani au katika jamii ambayo inawazunguka.
Lakini pia tumeona vijana ni wa kiume tu, vijana wa kike pengine wao tamasha lao ni lipi au mnaandaa kwa njia gani?
Sio kwamba tumekuja leo kuwa ni mwendelezo, sema labda tumeanza na vijana wa kiume, lakini bado tutakuja tena na vijana wa kike. Kwa hiyo tunaenda kwa phase, session moja baada ya nyingine, kwa sababu tungewaleta wote hatuwezi kupiga mipira kwa siku moja. Leo tu tunaona timu ni nyingi na muda unakwenda na hao bado hawezi kumaliza. Kwa hiyo nafikiri next time tutaandaa tena kupitia mkurugenzi Violet wa Green Kids. Nafikiri ni mwendelezo kwa ajili ya kuwafanya vijana waweze kujitambua wanaposhiriki kwenye michezo kama hivi, inawaondolea vishawishi, mambo tofauti tofauti mbalimbali, inawaepusha kujiingiza kwenye vitendo vya wizi, ubakaji, yani kama hii tunaita panyarodi, kuna kipindi ilishamiri sana. Lakini vijana kama hivi wanavyokutana, kwanza wanakuwa wanatiana ari, moyo, kupenda kazi. Sio lazima kuajiriwa, hata michezo ni sehemu ya ajira. Kwa hiyo wakiamini hivyo, manake leo tunatafuta wachezaji kutoka nchi za nchi, lakini kumbe tunaweza tukapata vijana wetu kutoka kwenye jamii ambazo zimetuzunguka. Cha msingi tu labda ni kupata walimu ambao wanaweza wakatia hamasa na kupitia makongamano kama haya, matamasha, kwamba na wazazi tunapokuwepo, viongozi wakija, tukiendelea kuwatia moyo, wanaweza wakafika mbali, wakatengeneza timu ambazo ni bora pia ambazo tunaweza zikawakilisha taifa.
Tumeona kongamano hili limeanzia katika kata ya Kitunda, pengine kutoka kata, wilaya na mkoa inaweza kafika.
Yeah, of course. Matamanio na malengo sio kwa ajili ya kata. Nafikiri tukitoka kata tunaweza tukapata washindi, tukaingia wilaya, mkoa na hatimaye kitaifa. Kwa hiyo malengo si kwa ajili ya kata peke yake. Na kila kitu wanasema hata mbuyu ulianza kama mchicha. Kwa hiyo wameanza katika kata, azi wanaendelea, Mungu akiwaweka vizuri na wakiendelea kutia effort, ndio tutapata Taifa Star, Yanga, Simba watatoka hapa Kitunda.
Pengine kuna njia nyingine kwa kukusanya vijana?
Ya, kuna kuwakusanya kupitia pia kwenye taasisi za kidini, taasisi za sio lazima mpira. Kuna vyama vya vijana, viwawa mfano makanisani, misikitini, naamini kuna vyama vya vijana. Kuna michezo pia ambayo inapitia sijui niseme nini, taasisi nyingi pia. Sio lazima tu kwenye mpira, lakini kuna vitu vingi vya kuwafanya. Mfano tunaweza tukaamua siku moja tukafanya fundraising, kwaya, yani michezo ya aina mbalimbali, sio lazima mpira, michezo ni mingi.
Okay. Pamoja na hivyo, je, kuhusiana na ajira, kuna vijana wengi ambao pia wamehitimu katika vyuo mbalimbali, lakini pia wako mtaani, inakuwa ni source pia kulalamika kwamba ajira hakuna. Je, kama taasisi ambayo imeandaa kongamano hili kwa ajili ya kuwainua vijana, je, hauwezi kuwapatia pengine ajira ili kuweza kupunguza idadi ya vijana ambao wako mtaani?
Ndugu mwandishi, hilo ni swali la mtego, lakini ajira tunazo. Unajua kuajiriwa sio lazima upate kazi ofisini. Mfano mimi sijaajiriwa na serikali, na tuna tatizo kubwa sana la ajira serikali yetu ya sasa hivi Tanzania. Vijana wengi wanamaliza shule hawana ajira, lakini ukimpatia kijana mtaji, nafikiri mitaji ndio huwa shida. Kwa hiyo tunaomba wale ambao ni wahusika hasa kwenye viongozi, kuanzia madiwani, mbunge, na sasa hivi kuna pesa nyingi zinatolewa nafikiri kwa ajili ya kuwezesha vijana. Sio lazima uajiriwe, unaweza ukaanza genge, unaweza ukaanzisha kiduka, unaweza ukawa fundi, ukaenda VETA, ukasoma, kutoka pale unaweza ukajiajiri.
Mfano mimi ndio kama hivyo nilivyokutolea. Sio kwamba nimeajiriwa na serikali. Niajiriwa na serikali, lakini baadaye nikagundua kwamba matamanio yangu nilikokuwa natamani kufika nisingefika. Kwa hiyo niliamua kuwa mjasiriamali mdogo mdogo, lakini hatimaye sasa hivi mimi ni mjasiriamali mkubwa. Nasafiri nchi mbalimbali kutafuta malighafi zangu na nafanya na taasisi za serikali. Kwa hiyo biashara ni sehemu moja pia ya kujiajiri. Sio lazima kuajiriwa ofisini. Tutafute mitaji na tunahamasisha kupitia hiki kikundi NGO kwamba ijaribu zaidi kudili na viongozi, tuwatafute wabunge na hatimaye wale wawakilishi wa jamii tuliomo, watutafutie mitaji, wawatafutie vijana mitaji. Na wakati mwingine hata sisi tungekuwa tunaweza kupata masponsa kwamba serikali inaweza ikasimamia, unaweza ukakuta ukanyanyua baadhi ya vijana wawili watatu ukawapa mitaji kwamba watalipa kwa riba ndogo ndogo. Kwa hiyo mabenkazi yapo kwa ajili ya kutoa hizo mitaji. Ni vijana wenyewe, tatizo tu vijana pia wamekuwa sio waaminifu.
Okay. Wito wako sasa kwa jamii, wazazi na walezi pamoja na vijana ili kuweza kushiriki makongamano kama haya kwa wingi zaidi.
Nipende kusema kwanza, nimesikitika sijakuta kiongozi hapa hata mmoja, na sielewi kama kata ya Kitunda haina viongozi. Kwa hiyo sasa hata hamasa yangu nitaisema hapa, lakini nani analibeba nalotaka kutoa ujumbe wangu? Nani analibeba ili kwenda nalo mbele? Mimi ni mjasiriamali, siko kwenye chama, okay, ni mwana CCM, lakini sina mtu wa kumfikishia ujumbe huu zaidi ya mkurugenzi wa Green Kids.